Mtazamaji wa Watetezi TV, niko na mtendaji mkuu wa shirika la Tanzania Growth Trust TGT, ambaye na yeye pia ni miongoni mwa watu walioweza kupata tuzo siku ya hii leo. Mama, heshima yako.
Asante sana.
Kwanza hongera kwa kupokea tuzo.
Nashukuru sana.
Labda utuambie nini imekuwa siri ya mafanikio yako kwa wewe kuweza kupata tuzo, lakini pia na unajisikiaje?
Kwa kweli niseme tu kwamba siri ya mafanikio ya kupata tuzo hii, naweza nikasema tu kwamba si kwa TGT tu peke yake, lakini inahusisha wadau wengi ambao wametuwezesha kupata tuzo hii, nikianzia na uongozi mzima kabisa wa TGT ambao una Board of Trustees ambao wanatuelekeza mambo ya kutekeleza, lakini tuna wadau wetu mbalimbali ambao tunafanya nao kazi, hasa wafadhili wetu ambao wanafadhili miradi mbalimbali, na miradi hii inajikita katika kuwezesha wanawake, vijana, watu wenye ulemavu pamoja na wakulima wadogo katika kuwapatia elimu katika kuendeleza biashara zao. Kwa hiyo mafunzo yetu tunayoyatoa sisi, tunatoa mafunzo ya nadharia, lakini pia tunatoa mafunzo ya vitendo kulingana na wale wajasiriamali au wafanyabiashara maeneo ambao tunaona kabisa kwamba hapa inaweza kumsaidia akatoka. Na tukishawapa mafunzo pia tunao walimu ambao wanazungumza nao wakiwemo wanasaikolojia ambao wanashughulika kabisa na zile changamoto ambazo mtu anakutana nazo za kijamii, kuhakikisha kabisa ubongo wake uko sahihi katika kupokea biashara ambayo anaendeleza, asiwe na mawazo mengi au changamoto nyingi za kimaisha zinazomuhusu. Lakini pia tunawaunganisha na wale ambao wamefanikiwa katika hiyo sekta ambayo anafanya, ambazo ni sekta zote tu za kiuchumi, huwa tunajikita huko. Na naweza nikasema kwamba hii tuzo tulioipata leo TGT ni furaha kubwa, kwa sababu sisi tumewezesha wakina mama, vijana, watu wenye ulemavu pamoja na wakulima wadogo, hata wale ambao hawajui kusoma na kuandika. Sisi tunazo mbinu ambazo tunatumia katika taasisi yetu kuwafundisha kutumia michezo mbalimbali, kutumia maonyesho mbalimbali, lakini kukaa naye. Na niwaambie tu kwamba Watanzania, mtu anaweza akawa hajui kusoma na kuandika, lakini mtu huyo anajua kuhesabu pesa na anaweza akazalisha. Kwa hiyo kila mtu katika jamii sisi tunaamini kwamba anaweza, na ndio iliyotupa ushindi mkubwa sana, kwa sababu sisi tumefanya kazi na wamama wale wa chini kabisa, wengine ambao ni watu wazima kabisa, wameachiwa wajukuu wengi, wengine wameshakata tamaa, watoto hawezi kusoma, lakini tumehakikisha kwamba wanaweza kupata mafunzo na wakapatiwa hizo, naweza kusema kwamba ni stadi ambazo zinawezesha kwamba wanaweza kutoka na familia zao zikatoka na matokeo yakaweza kuonekana.